Moyoni, uniamini, unithamini, uniamini. Napenda we uniweke moyoni, niweke moyoni.
Shikamoo wifi.
Marahaba, karibu.
Asante.
Nimesikia vizuri au umenihitaji?
We ni wifi yangu.
Kwani we ni nani?
Mimi nimekuja kumtembelea kakaangu.
Kakaako? Mbona hajawahi kuniambia kama ana ndugu?
Kama alikuwa hajawahi kukuambia, mimi nilikuwa kwa mandogo.
Kumbe. Karibu. Acha inyeshe, tutaona panapovuja.
Haya, poa.
Niamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni. Uniamini, unithamini, uniamini. Napenda we ufa. Niamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni. Uniamini, unithamini, uniamini. Napenda we ufa, uniweke moyoni, niweke moyoni, unithamini, uniamini baby, niamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni, uniamini, unithamini, uniamini. Napenda we
Karibu Asante.
rafiki yangu. Za siku nyingi.
Nzuri, upo?
Mimi nipo, we mzima?
Mimi mzima tu.
Niambie za huko utokako.
Huko nitokako kwema.
Kwema. Karibu rafiki yangu.
Asante sana.
Pita hapa. Yangu za siku.
Nzuri tu.
Siku hizi ulikuwa uonekani, ulikuwa wapi rafiki yangu?
Aise, mimi nilikuwepo, nilikumbwa na msanga. Kuna mke wake na mtoto wa mjini, si unamjua?
Ndiyo, namfahamu mke wake.
Aise, huyo mwanamke bwana, kuna siku alinikutanaga kule juu. Sasa yani walinishambulia yeye na rafiki yake wakanipiga, ikawa too much sasa. Ni hadi unajua nilikuwa nimelazwa hospitalini.
Kweli kweli rafiki yangu, ina maana wote wanawake wote walikupiga?
Ndiyo, walinivamia njiani wakanipiga. Yani unajua mtu kukuvamia bila kujiandaa vizuri, mtu anakufanya nalo litaka. Mtu anakufanya nalo litaka, anakupiga tu bila ni ila yani ya kwamba amekushtukiza sasa, hujajiandaa, hauna ulicho nacho mkononi, hauna silaha yoyote. Sasa utafanyaje? Utatulia tu wakupige.
Pole tu rafiki yangu, maana nilisikia kama eti ulikuwa unampenda mme wa mtu, labda nikafikiria labda mimi nilivyoyasikia, labda nikafikiria labda utakuwa umefumaniwa, ndio maana labda umepigwa. Kumbe tu alikuwa ni yao, ina maana wewe hukufumaniwa.
Mimi sikufumaniwa kiujumla. Kiukweli sikufumaniwa na mme wake, bali mimi kuna siku nilikutana naye mme wake huko juu, tukasalimiana, kila mtu akapita zake akaondoka zake. Eti mambo mengi kibao, ningekuwa nimefumania naye angalau afadhali. Na hicho kipondo walichonipa walinionea, hata mme wake hajawahi kuniambiaga neno nakupenda, hajawahi.
Lakini sasa rafiki na njiani wakakushambulia, uliwachukulia hatua gani? Kwa sababu haiwezekani hauna kosa, hauna sababu, Mtu anakukutana njiani, wanakupa kipondo, mwisho wako unapata madhara, unaenda hospitalini na kule hospitalini ni gharama. Sasa wewe kama wewe rafiki yangu, ya hatua gani?
Sasa mimi niwafanyaje? Niliamua kuwaacha tu, ila dawa ya mjinga waga iko hivi, waga ni moja tu. Kama iko waga ni moja. Yes, alisema mimi nampenda mume wake wakati sijawahi kumpenda. Sasa ndo naenda kumpenda kabisa, hata kumuonga nitamuonga, lazima nimpende.
Lakini na wewe rafiki yangu ya kwako ni makali. Alichaguliwa sasa hivi ni mwenyekiti. Aha. Niambie sasa unaenda kumuonga na wakati ni mwenyekiti. Si utaharibu ndoa ya watu kweli rafiki yangu?
Kwani hata kama ni mwenyekiti, kwani kuzungumza naye ni shida? Kupenda najua kupo tu, kupendwa ni kupendwa tu. Yeah, mume wake mke wake enda alijichanganya. Kwa hiyo aliona kwamba mimi mwanamume wake ndo namtaka. Sasa nilikuwa sijamtaka. Sasa hivi ndo naenda kumtaka. Sijali ni cha mwenyekiti, sijali ni cha nini, hakunaga naye ruka hapa.
Lakini rafiki yangu, unajua kunakoelekea sio? Maana kwa sababu mimi nachojua mwanaume wa mtu sumu. Mwanamke ameshahangaika, mume wake sasa hivi ameshachaguliwa, ameshakuwa mwenyekiti, alafu eti unaingia tena kumtongoza na kumuonga, utakuja kupigwa. Tena kutoka hapo unakufa kabisa. Sasa hivi si umepeleka hospitalini umepona. Kipigo kinachokuja hata kunyonga yule. Wewe subiri, yani siku hizi akiwa anatembea anatembea hivi di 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 di. Atakupa kipanda yule. He, mimi ndo namjua. Juzi nilimkutana naye huko juzi barabarani, nikamwambiaje? Shikamoo dada. Sema manyoko. Unanisalimia mimi dada yako. Kajiuliza lakini kwa nini mwanamke anasema vibaya hivyo? Akasema tena, kama muhimiza yule rafiki yako, akijaribu tena kunipenda tena mume wangu, nitamdunda, nitampiga mangumi yale ya shonzini ya di, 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 di.
Sasa ngoja nitulie.
Ah, mimi yangu ni macho, ngoja nitulie tu.
Sawa, mimi naenda. Hata kama mume wa mtu ni sumu, hata kwa maziwa hata unapona tu. Mimi naenda.
Haya, bye rafiki yangu. Ah, rafiki yangu, kweli siku hizi umependeza. Ah, au hicho ndo kipigo ndo kimekupa hadi na matako. Kwa kweli kama hiyo ni daktari na Isa alikuwa anakutibu kwa anakupetipeti, maana sio kwa mshepu huo. Yangu macho tu mimi, ngoja ninyamaze. Ngoja nikaje kigoda hapa afu nitazame kipi kinachotokea. Kwenye vita huko mimi nitakuwa nimejikalia hapa pa. Na mimi kugombana na mtu mimi siwezi.
Nithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni.